Ni mbuzi wawili. Yeye baada ya kununua mbuzi, sasa si anataka labda aeke kule ili aendelee kufuga. Sasa ikawa wale kaka zake wakawa wakamwambia kwamba mbuzi sio wa kwako. Kwa hiyo nafikiri ndio hali halisi yule kijana alivyokuwa anasema.
Mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Joseph Melau, mkazi wa kijiji cha Nambere kilichopo kata ya Sokontu wilayani Arumeru mkoani Arusha, amefariki dunia huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya kudhulumiwa mbuzi wake wawili na ndugu zake. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika hapa alipokuwa akiishi na kuzungumza na viongozi pamoja na majirani ambao wameeleza jinsi ambavyo wanavyofahamu tukio hili.
Naitwa Lucas Alfayo Kaba ambaye nilikuwa ni balozi wa kisiwani hapa. Kwenye muda wa saa 9 kasorobo nimeitwa kwamba kuna mtu ambaye amejinyonga. Sasa baada alivyoniambia kwamba kuna mtu ambaye amejinyonga, na mimi nikakimbia nikaja, ni kweli kwamba nikakuta kijana yuko amening'inia juu ya pawa pale mlangoni. Kwa hiyo ni baada ya kumuona kwamba amefariki, ndio na mimi nikachukua jukumu, nikampigia mwenyekiti simu ili basi kumpa taarifa kama kawaida yetu. Baada ya hiyo nikaendelea tena nikampigia diwani. Diwani naye nikamueleza nimekutana kwa huyo marehemu sasa kwamba amening'inia juu ya karibu na mlangoni, kwamba amening'inia pale na miguu ilikuwa inakanyaga chini na mwenyewe ameshafariki. Amejinyonga kutumia kamba ya neti. Kwa hiyo ndio akajifungia, ndio akajitundika kwenye pawa. Hiyo taarifa nimepata kwa kijana wake kwamba alienda kule kwao. Baada ya kwenda kule, nafikiri anadai kwamba sijui ameenda wamepigana na kaka zake. Baada ya kupigana ikawa kanunua mbuzi zake, kununua mbuzi, anaona ikaonekana kwamba yale mbuzi akawa amenyang'anywa na wale kaka zake. Ni mbuzi wawili. Yeye yule kijana anavyosema kwamba yeye baada ya kununua mbuzi, sasa si anataka labda aeke kule ili aendelee kufuga. Sasa ikawa wale kaka zake wakawa wakamwambia kwamba mbuzi sio wa kwako. Kwa hiyo nafikiri ndio hali halisi yule kijana alivyokuwa anasema. Sijajua hilo kwamba labda ni hali ya maisha tu. Kwa hiyo nikisema kwamba amejua labda ni hali ya uchumi ya maisha ndio maana amejiua.
Mimi naitwa Johannes Likashu Laiza, ni mwenyekiti wa kijiji cha Sokontu. Nilikuwa kule chini kwenye Kimandolu nikapigiwa simu na balozi kwamba kuna mtu amejinyonga katika kitongoji cha Sokontu, kijiji cha Sokontu, kitongoji cha Nambere, kijiji cha Sokontu. Sisi tumekuta amekwisha kufa, na kwa sababu huyu bwana marehemu alikuwa anaishi peke yake, inakuwa ni vigumu hata kupata mtu wa kumuuliza kwamba kilichotokea ni nini.
Mimi pia nimeshangaa, maana juzi amenipigia simu akaniambia, mke wangu nataka tuongee. Nikamwambia sawa, ujitahidi basi kuhusu shughuli ya mtoto. Akaniambia haya. Basi kwa hiyo hamna lingine. Ona mimi ndio pigiwa simu huko, nilikuwa kwenye shughuli zangu, kaambiwa kimbia huku juu. Ilibidi nikimbie niangalie ni nini, maana kijana alipiga simu wakati analia. Basi
Ulivyokuja huwa unaishi naye hapa, huwa anakaa mwenyewe?
mimi siishi hapa, naishi Sekee nyumbani kwetu, huko kwetu.
Mligombana au mlikuwa mko pamoja?
Hatukuwa tuko pamoja.
Kuhusiana na kutapeliwa mbuzi wake.
Kwa kweli sijui, kwa sababu naona ametoka kwa ndugu zake huko porini. Alipokuja majirani ninavyosikia hapa wanasema sijui kuna mbuzi amenunua, sijui akawa ananyimwa, sijajua kwa kweli.